Imeisha sasa hivi hapa.
Umechanganikiwa.
Hebu mpe aisome taarifa. Usije ukawa una
Sasa miwani imeondoka na basi.
Taarifa kwa umma, uongozi wa Fountain Gate Football Club.
Kwamba huoni.
Unafahamu bwana.
Kweli haijatoka kwenye dara yangu.
Mimi leta nimsomee hapa.
Kipigo cha mabao 5-0 cha Young Africans kimefanya benchi la ufundi kuvunjwa.
Sasa unajua anashindwa kuizungumzia kwa sababu haijapita kwenye dara yangu.
Leta
Yaani ni sawa jambo la baba alafu analizungumzia mtoto. Kiniuliza mnakuwa mnaniona.
Kipigo kimekuwa kizito sana.
Yaani ndio maana nasema nakosa majibu.
Ulikuwa unasema Ndimbe na Nyau. Ndimbe na Nyau leo.
Ndimbe na Nyau.
Jina gani?
Leo wamechekesha na watu wamefurahi. Kwa hiyo pongezi kwao. So unajua unaweza ukapanda stejini ukachekesha na watu wasicheke. Kwa leo wamechekesha na watu wamefurahi, pongezi kwao.
Vibaya.
Kiukweli. Hiyo lazima tukubali. Kinyonge sana.
Sema mtachinja mbuzi.
Kinyonge, kinyonge mno.
Ugali na nyama choma nyingi.
Latifa, ni maumivu. Ni maumivu. Goli 5 ni nyingi sana.
Bana.
Hasa kwa timu yetu ilivyo. Kufungwa magoli 5, hatukustahili kufungwa magoli 5. Kabisa kabisa.
Bana, hii taarifa ya kocha na benchi lake la ufundi kuondoka ndani ya Fountain Gate inawezekana kwa sababu ya matokeo mabaya ya siku za hivi karibuni.
Sasa unajua nini Kapaya? Hiyo taarifa wewe ndo unaniambia hapa. Si ndio? Yaani ningekuwa nimeketi kwenye vikao vile vya management bana, tunajadili kufikia 1 2 3. Mimi mwenyewe sijui. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kitu ambacho kiko juu yangu, kimeni oversize.
Maana nilimwona CEO pale anateremka chini anafurahi. Bila shaka imeandikwa maneno machache sana. CEO hajamshirikisha mtu.
Hasa ukishasema CEO ni bosi wangu, mimi sina namna yote ya kuweza kumjaji. Yaani CEO yeye anatoa maagizo, mimi natakiwa nitekeleze. Si ndio?
Hii haijapitia kwako.
Yeah, of course. Hiyo ni
Taarifa kwa umma anaandika idara yako. Kwa hiyo haijaandikwa na wewe.
Hiyo kwani pale chini imesema imetoka idara ya habari na mawasiliano? Kwenye ile hiyo barua.
Lakini si inapitia kwako?
Sasa kuna taarifa ambazo zinapitia kwangu.
CEO Anatoa maagizo.
Kuna taarifa ambazo ni kama ambavyo rais anavyoweza kumtumbua waziri. Wewe bwana haupo kwenye hiyo nafasi. Haipiti tena kwa waziri mkuu, inakuwa ni direct order. Kwa hiyo kama hii taarifa mimi sijaiona, kwa hiyo nakosa namna nzuri ya kuweza kuizungumzia.
Ilikuwaje Mtenje Albano akaanza kama namba 2? Tunaambiwa baadhi ya wachezaji ambao walistahili kucheza pale, wengine vibali havijakamilika. Nini kimetokea?
Hilo nafikiri lilikuwa ni swali la mwalimu kwa sababu ni swali la kiufundi. Yeye aliona nini kumpanga Mtenje kwenye nafasi ya fullback right, of which kwangu mimi naona hajacheza vibaya sana. Amejitahidi kwa namna yake. Nafikiri pia ni namba ambayo alitakiwa ifanyie mazoezi mara nyingi zaidi. Wote mnafahamu hapa Mtenje tumemtambulisha juzi tu. Amefanya mazoezi siku 2 na timu. Kwa kila ambacho amekiofa kwenye dakika 45 eko kwake, naamini akifanya kazi zaidi anaweza kuwa ni msaada kwenye ile nafasi, kwa sababu bado akili yake haijachange, haija switch kuweza kukubali kwamba anaweza nikacheza namba 2 na nikadeliver kama ambavyo wachezaji wengine wanafanya. Lakini Nicolas Gyan mpangi popote, tia namba 9 atakufungia, mtia namba 2 atakukabia.
Naenda mapumziko, maana ligi inapisha kidogo mapumziko.
Ya, ligi inasimama. Sasa swala la mapumziko nafikiri ni swala la management, wao wataamua. Bwana mnapumzika ama mnarudi mzigoni? Kwa hiyo tunasubiri kama watatupa hayo mapumziko ama tutarudi mzigoni kujinoa upya kwa hiki ambacho kimetokea hii leo.
Mbuzi, kuna hii kauli kwamba mlizungumza sana kabla ya mechi. Kuna kauli imeenea sana hapa mjini, wanasema kwamba kamdomo kamewaponza. Makubaliana kwamba kamdomo ndicho kimesababisha
Wangeshinda basi 10, wangeshinda 10 kama kamdomo kametuponza. Wangeshinda 10, 5 za kawaida.
Ni za kawaida.
Kwani si timu kibao zimeshafungwa 5? Hapo umeongea jambo la msingi kweli sana. Yaani 5 zishakuwa za kawaida. Watu hata washtuki ukishinda 5. Kwa sababu karibia timu nyingi zimeshafungwa 5-5 hapa. Uongo?
Kamdomo wala akawaponza.
Kama kamdomo zingekuwa 10 wangeimba kamdomo hasa 5 tu.
Wenyewe hawajashangaa.
Wenyewe hawajashangaa, washazoea. Na timu nyingi tu hazijashangaa.
Zungumza na wana Babati.
Pole sana mashabiki wetu wa Babati. Kuna ambao walikuwepo uwanjani hii leo. Tunasikitika. Hatujafanya vizuri leo, hatukufanya vizuri pia hata kwenye mchezo uliopita tukiwa nyumbani. Hayo yameonekana, naamini tunakwenda kurekebisha na siku za faraja ziko usoni, watu watakwenda kufurahi. Na niwakumbushe jambo, duru ya kwanza tulianza hivi hivi kama mnakumbuka. Si ndio? Tunapigwa, hatuchezi vizuri, tulivyojipata sasa. Ni muda kumtia mtu 3, 5, tunakusanya matuzo tu. Kwa hiyo msijisaulishe jamani. Si ndio?
Pamoja na ubora wenu, lakini mnyama Simba Sports pamoja na Mwananchi Young Africans hamjafua dafu mbele yao.
Ni bahati. Huu uwanja huu hatuna bahati nao Isaya huu. Na ndio maana watu wanataka kuhama pia. Hatuna bahati nao. Mechi imeisha sasa hivi hapa.
Umechanganikiwa.
Hebu mpe isome taarifa. Usije ukawa una
Sasa miwani imeondoka na basi.
Taarifa kwa umma, uongozi wa Fountain Gate Football Club
Kwamba huoni.
Ya, unafahamu bwana.
Kweli haijatoka kwenye dara yangu.
Mimi leta nimsomee hapa.
Kipigo cha mabao 5-0 cha Young Africans kimefanya benchi la ufundi kuvunjwa.
Sasa unajua anashindwa kuizungumzia kwa sababu haijapita kwenye dara yangu.
Leta
Yaani ni sawa jambo la baba alafu analizungumzia mtoto. Kiniuliza mnakuwa mnaniona.
Kipigo kimekuwa kizito sana.
Yaani ndio maana nasema nakosa majibu.
Ulikuwa unasema Ndimbe na Nyau. Ndimbe na Nyau leo.
Ndimbe na Nyau.
Jina gani?
Leo wamechekesha na watu wamefurahi. Kwa hiyo pongezi kwao. So unajua unaweza ukapanda stejini ukachekesha na watu wasicheke. Kwa leo wamechekesha na watu wamefurahi, pongezi kwao.
Vibaya.
Kiukweli. Hiyo lazima tukubali. Kinyonge sana. Kinyonge, kinyonge mno.
Ugali na nyama choma nyingi.
Latifa, ni maumivu. Ni maumivu. Goli 5 ni nyingi sana.
Bana,
Hasa kwa timu yetu ilivyo. Kufungwa magoli 5, hatukustahili kufungwa magoli 5. Kabisa kabisa.
Bana, hii taarifa ya kocha na benchi lake la ufundi kuondoka ndani ya Fountain Gate inawezekana ni kwa sababu ya matokeo mabaya ya siku za hivi karibuni.
Sasa unajua nini Kapaya? Hiyo taarifa wewe ndo unaniambia hapa. Si ndio? Yaani ningekuwa nimeketi kwenye vikao vile vya management bana, tunajadili kufikia 1 2 3. Mimi mwenyewe sijui. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kitu ambacho kiko juu yangu, kimeni oversize.
Maanake nilimuona CEO pale anateremka chini anafurahi. Bila shaka imeandikwa maneno machache sana. CEO hajamshirikisha mtu.
Hasa ukishasema CEO ni bosi wangu, mimi sina namna yote ya kuweza kumjaji. Yaani CEO anatoa maagizo, mimi natakiwa nitekeleze. Si ndio?
Hii haijapitia kwako.
Yeah, of course. Hiyo ni
Taarifa kwa umma anaandika idara yako. Kwa hiyo haijaandikwa na wewe.
Hiyo kwani pale chini imesema imetoka idara ya habari na mawasiliano? Kwenye ile hiyo barua.
Lakini si inapitia kwako?
Sasa kuna taarifa ambazo zinapitia kwangu.
Anatoa maagizo.
Kuna taarifa ambazo ni kama ambavyo rais anavyoweza kumtumbua waziri. Wewe bwana haupo kwenye hiyo nafasi. Haipiti tena kwa waziri mkuu, inakuwa ni direct order. Kwa hiyo kama hii taarifa mimi sijaiona, kwa hiyo nakosa namna nzuri ya kuweza kuizungumzia.
Ilikuwaje Mtenje Albano akaanza kama namba 2? Tunaambiwa baadhi ya wachezaji ambao walistahili kucheza pale, wengine vibali havijakamilika. Nini kimetokea?
Hilo nafikiri lilikuwa ni swali la mwalimu kwa sababu ni swali la kiufundi. Yeye aliona nini kumpanga Mtenje kwenye nafasi ya fullback right, of which kwangu mimi naona hajacheza vibaya sana. Amejitahidi kwa namna yake. Nafikiri pia ni namba ambayo alitakiwa ifanyie mazoezi mara nyingi zaidi. Wote mnafahamu hapa Mtenje tumemtambulisha juzi tu. Amefanya mazoezi siku 2 na timu. Kwa kila ambacho amekiofa kwenye dakika 45 eko kwake. Naamini akifanya kazi zaidi anaweza kuwa ni msaada kwenye ile nafasi, kwa sababu bado akili yake haijachange, haija switch kuweza kukubali kwamba anaweza nikacheza namba 2 na nikadeliver kama ambavyo wachezaji wengine wanafanya. Lakini Nicolas Gyan mpangi popote, tia namba 9 atakufungia, mtia namba 2 atakukabia.
Naenda mapumziko, maana ligi inapisha kidogo mapumziko.
Ya, ligi inasimama. Sasa swala la mapumziko nafikiri ni swala la management, wao wataamua. Bwana, mnapumzika ama mnarudi mzigoni? Kwa hiyo tunasubiri kama watatupa hayo mapumziko ama tutarudi mzigoni kujinoa upya kwa hiki ambacho kimetokea hii leo.
Mbuzi, kuna hii kauli kwamba mlizungumza sana kabla ya mechi. Kuna kauli imeenea sana hapa mjini, wanasema kwamba kamdomo kamewaponza. Makubaliana kwamba kamdomo ndicho kimesababisha
Wangeshinda basi 10, wangeshinda 10 kama kamdomo kametuponza. Wangeshinda 10, 5 za kawaida. Kwani si timu kibao zimeshafungwa 5? Alafu umeongea jambo la msingi kweli sana. Yaani 5 zishakuwa za kawaida. Watu hata washtuki ukishinda 5. Kwa sababu karibia timu nyingi zimeshafungwa 5-5 hapa. Uongo?
Kamdomo wala akawaponza.
Kama kamdomo zingekuwa 10 wangeimba kamdomo hasa 5 tu.
Wenyewe hawajashangaa.
Wenyewe hawajashangaa, washazoea. Na timu nyingi tu hazijashangaa.
Zungumza na wana Babati.
Pole sana mashabiki wetu wa Babati. Kuna ambao walikuwepo uwanjani hii leo. Tunasikitika. Hatujafanya vizuri leo, hatukufanya vizuri pia hata kwenye mchezo uliopita tukiwa nyumbani. Hayo yameonekana, naamini tunakwenda kurekebisha na siku za faraja ziko usoni, watu watakwenda kufurahi. Na niwakumbushe jambo, duru ya kwanza tulianza hivi hivi kama mnakumbuka.
Si ndio? Tunapigwa, hatuchezi vizuri, tulivyojipata sasa ni muda kumtia mtu tatu tano, tunakusanya matuzo tu. Kwa hiyo msijisaulishe jamani, si ndio?
Pamoja na ubora wenu, lakini mnyama Simba Sports pamoja na Mwananchi Young Africans hamjafua dafu mbele yao.
Ni bahati. Huu uwanja huu hatuna bahati nao Isaya huu. Na ndio maana watu wanataka kuhama pia. Hatuna bahati nao.